Tusipoyasema haya tutapigwa mawe na kufa hadharani. Lazima tuseme ili wasikie, litakapotokea na kutokea wasije wakasema hatukuambia. Na mazungumzo yangu ama hoja yangu itakwenda katika Yohana 1 mstari ule wa 18 kama sijakosea mpaka 20. Inasema walikuwa kwetu, walifanyika kuwa wetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Kwa sababu kama wangekuwa wa kwetu wasingeyafanya haya, bali wangefanya yale tuliyoyataka. Viongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kama wangekuwa wanatokana na sisi, wamekuwa ni wa kwetu, wasingethubutu kuuza Ngorongoro, wasingethubutu kuuza bandari, wasingethubutu kuuza rasilimali za taifa hili. Lakini kwa sababu sio wa kwetu, ndio maana hawana hofu. Hata tukiongea ni kama wameweka pamba masikioni, sikio la kufa halisikii dawa. Lakini ninasema kama Mungu wetu aishivyo, wasiposikia haya ambayo tunayanena watoto wateule wa Mungu, hakuna jiwe juu ya jiwe litakalosalia. Watapigwa na kusambaratishwa. Na ndio maana mnaona leo kila siku huyu atasema lile na huyu atasema hili. Ni kwa nini? Ni kama wanajenga mnara wa Babeli, wameishafarakanishwa. Wana Makongorosi, ninazo dakika chache na ndiyo nahitimisha. Wangapi wako tayari kuona bandari ya Tanzania ama bandari za Tanganyika zinapelekwa kwa Waarabu? Wangapi wanasema mvua inyeshe jua liwake, tunazitaka bandari zetu? Rais Samia na serikali yako na chama chako, viongozi zitoke, tunazihitaji bandari zetu. Wana Makongorosi peoples, Mungu wa mbinguni awabariki. Muda sio rafiki, tutakutana wakati mwingine.